Yanga leo walikuwa wameingia na rotation ya kikosi kwa sababu kocha alianza na wachezaji ambao labda hawapewi sana nafasi, kwa sababu ukiangalia Yanga obvious ina kikosi kipana na ukubwa wa kikosi kipana ni uwiano wa wachezaji wanaokwenda kwenye position ya namba, kwamba wote wana uwiano uzani sawa sawa. Mfano mzuri amekwenda na rotation kwenye namba 6, amekwenda na Mkude, amekwenda na Azizi Andambwile, si ndivyo? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wakina Kennedy Musonda wameingia. Yote kwa yote unaiangalia Yanga ni Yanga ambayo inaweza kukupa matokeo kwa mchezaji wa aina yoyote. Kwa yote kwa yote leo mpaka sasa hivi hapo kuna goli 5 ambazo zinaendelea, naamini kabisa Yanga wamepata kile ambacho walikuwa wanastahili.
Gamondi alikuwa anazungumza awali kabla ya mchezo na akadai kuwa hana kikosi cha ushindi, lakini tumeona mabadiliko aliyofanya ndio yamempa idadi kubwa ya mabao, licha ya kuwa wale waliokuwepo kipindi cha kwanza ilikuwa ni ngumu, licha ya mpinzani wao kuwa kucheza pungufu kutokana na adhabu ya kadi nyekundu. Nini ambacho umekipata kwenye kipindi cha dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Mimi nimeiona kabisa ukizungumza kauli hiyo kwamba kocha akiingia kwa sababu hana kikosi cha ushindi, labda ni mind game tu, lakini ukiangalia Yanga wana performance nzuri kwa mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia nyuma ameanza kabisa na Baka, yupo Jobu, Mwamnyeto ambao alifanya baadaye kufanya sabu, akamuingiza Dube, amekuja kumuingiza Max, akamuingiza na Aziz Ki. Kwa hiyo ukiangalia Yanga na kikosi kipana na ile sehemu ambayo Yanga walikwenda kufeli msimu uliopita kwenye klabu bingwa, mimi naamini kabisa ile tiba amekwenda kuipata. Mwangalie mtu kama Chama amekwenda kutoa assist 3 na goli 1. Ukiangalia sofa ni jinsi gani ambavyo unaona kama Yanga wanajitanua kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo ina maana kabisa umeiona Yanga wanaweza kupata matokeo kwenye timu aina yoyote. Ukiangalia Yanga sasa hivi wanakwenda kukutana na mpinzani ambaye klabu moja inatoka Ethiopia, CBE inatokea Ethiopia.
CB
Kwa hiyo mimi nikiangalia kabisa Yanga labda tuende kumwangalia kwenye makundi, na mimi na uhakika kabisa anaweza kupita kulingana na performance ya wachezaji na vilabu ambavyo wanakwenda kukutana navyo.
kwenye rekodi za hivi karibuni Young Africans amekuwa anapata nafasi sana ya kukutana na wapinzani wake nyumbani kwake anafanya kama ugenini, na nyumbani kwa Young Africans kunakuwa nyumbani kwa Young Africans. Idadi ya mabao ambayo ameyapata kwa aggregate hivi sasa tunavyozungumza nawe itakuwa ni idadi ya mabao 10, tofauti na mechi mbili ambazo zimepita. Tafsiri ya hiki ni kipi hasa ukilinganisha wanadai kuwa wanahitaji kila kombe ambalo lipo mbele yao?
Of course wanao uwezo kwa sababu ukiangalia kwanza, ili uwe na confidence ya kwenda kuchukua vikombe ni lazima kwanza uwe na quality nzuri ya wachezaji. Hicho kwa Yanga wameshafuzu kwenye hilo. Ukiangalia management ambayo wako nayo, management inajali benchi la ufundi nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo so far mimi naamini kabisa kwenye Yanga sasa hivi imeshaji machua, ni klabu kubwa ambayo inaingia katika vilabu ambavyo vinaenda kukutishia kwenye tournament za CAF. Sasa hivi kila klabu yoyote katika bara Afrika inapopangiwa na Yanga lazima doubt na kuweza kujipanga sahihi kisaikolojia vizuri kabisa, kiutimamu wa wachezaji wawe vizuri kwenda kupambana na Yanga. Tumeangalia amecheza na majanti wakubwa. National Ahali amecheza naye hapa. Tumemwangalia mtu kama Melody amecheza naye hapa, vilabu vikubwa kama TP Mazembe kwenye shirikisho tukamwona amepigwa ndani nje. Inamaanisha kabisa kwamba Yanga tayari sasa hivi ameshakuwa ni timu kubwa katika bara Afrika, bado kuonesha ule ubora wake wa kumaintain kuingia katika ile position ambayo anakwenda nayo. Je, Yanga atafika robo finali ambayo ameishia msimu ulioisha? Ni swala la kujiuliza, lakini ukiangalia nje ya uwanja Yanga ana uwezo kufika katika nafasi aliyokuwa nayo. So far mimi naamini kabisa kwamba hiki Yanga anachokifanya kuna kitu anakitafuta katika mashindano ya CAF.
Nini ambacho unakipata kwa Clatous Chota Chama? Umezungumzia hapo assist 3 na bao ambalo amefunga, lakini mwamba ni kama vile amepoa, furaha hana, au kuna watu ambao wanaongojea akiwatikisa nyavu zao kidogo furaha itakuwepo?
Mtu yoyote ambaye anatenda majukumu yake ni lazima kwamba awe concentrate na kitu ambacho anakifanya. Ajira ya Chama ni mpira, na Chama ametoka Simba kwenye klabu kubwa na kwenda Yanga. Anahitaji kuwazilishia kwamba mimi sikutoka Simba, either nimedrop kiwango au labda kuna vitu gani. Mimi nilikuwa nahitaji maslahi kulingana na performance yangu. Kwa hiyo tumemuona Chama asilimia kubwa huwa hatamani kufunga. Tunajua Chama ni pasa. Pasa, angalia leo anachokifanya. Anakwenda kumpa Mzize, anaweka kambani. Anakwenda kumpa Prince Dube, anaweka kambani. Anapiga free kick kama kawaida yake toka iko Simba. Kwa hiyo tunaamini mpaka sasa hivi anakuwa na magoli ana magoli 20 nafikiri kwenye SSFL. Kwa hiyo ni mtu ambaye habahatishi kitu anachokifanya. Ana consistency nzuri sana kwenye mashindano ya CAF. Yote kwa yote mimi namuombea kila laheri kwa sababu anazidi kutamarisha ligi yetu na kuwa bora na kupata sifa, ili mradi tu hata wachezaji ambao Wako nje mpaka Tanzania, watamani kuja Tanzania na kuendesha ligi yetu kuwa bora zaidi, kwa sababu una vilabu ambao ni vizuri. Simba na Yanga wanafanya vizuri katika tournament za CAF.
Ni kikosi cha bilioni 4, ukiachilia mbali mna kikosi cha bei ghali zaidi Simba Sports, kikosi cha bilioni 7. Mmefahamu sasa mnakwenda kukutana na Walibya Al Hilal. Nini ambacho unacho kama matarajio pale ambapo Simba yako itatua uwanjani Septemba 13 kukabiliana na wapinzani wake katika ardhi ya ugenini?
Siku yote unapokutana na mpinzani wako, kwanza lazima ujaribu kumfuatilia kwa umakini, ili unapokuja kukutana naye ujue kuna weakness gani ambazo wanazo. Wana striker wao mmoja mzuri sana yule Mwangola anaitwa Mabururu, wale wa Libya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa uongozi wangu watajaribu kumachua jinsi gani ya kuwaingia wale Tripoli. Naamini kabisa tutaenda kufanya vizuri, japo kwamba ndo tunaanza mashindano tukiwa tuna kikosi kigeni ambacho tunaenda kutengeneza chemistry, lakini Simba anapokuwa kwenye mashindano ya CAF ni Simba mbili kwa pamoja, kwamba tunakuwa tuna kikosi Simba ya NBC na Simba ya mashindano ya CAF. Mimi naamini msimu ulioisha tulikuwa tuna Simba ambayo unga unga, lakini tulifika robo finali, tulienda ku maintain ubora wetu ndani ya CAF.
Kijana Clement Mzize ana kila sababu na vigezo vya kuhitajiwa na vilabu kutoka mataifa tofauti nje ya Tanzania.
Of course, kwa sababu kiwango cha Mzize ni ubora ambao unajidhihirisha. Ndio maana nasema mchezo wa mpira wa miguu ni wa wazi. Nini mtu anachokifanya kila mtu anaona. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Mzize anachokifanya anawavutia vilabu vikubwa katika bara Afrika. Lakini sasa mimi nashangaa watu wanaopiga kelele nje, hawa watu wadau wa mpira wenye maamuzi ya kumuuza mchezaji au kuto kumuuza ni management Yanga, kwa sababu Mzize ana mkataba. Nini maana ya mkataba? Ni lazima aheshimu. Ili uweze kucheza mpira eneo jingine ni lazima kwanza upate baraka na yule mtu ambaye umeingia naye mkataba. Kwamba Mzize watu wengi walimdhihaki kwamba hana kiwango, ni mtu ambaye hafanyi majukumu kwa usahihi, lakini Yanga walijua kwamba ni mchezaji wao ni mchanga, wanahitaji kumtengeneza kisaikolojia na wajue nini ambacho kwamba Yanga walikuwa wamemhitaji na kwa nini anatakiwa afanye kitu gani ndani ya Yanga. Kwa hiyo mimi namuomba tu Mzize ajaribu kutuliza kichwa chake, wenye maamuzi ya kumuuza au kuto kumuuza ni uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu kwanza wao walimvumilia miaka yote nyuma kuwa naye kipindi watu walikuwa wanambeza Mzize si lolote si chochote, lakini Yanga walikubali kumpa mkataba wa miaka miwili ili aendelee kuhudumu. Kwanza pia kwa taifa ni mhimili mzuri, utafika wakati wake Mzize atakwenda kwenye klabu yoyote endapo tu watu wataleta mzigo mzuri kwa maslahi yake na pia kwa maslahi ya nchi na pia kwa klabu ya Yanga. Kwamba Yanga leo walikuwa wameingia na rotation ya kikosi, kwa sababu kocha alianza na wachezaji ambao labda hawapewi sana nafasi, kwa sababu ukiangalia Yanga obvious ina kikosi kipana na ukubwa wa kikosi kipana ni uwiano wa wachezaji wanaokwenda kwenye position ya namba, kwamba wote wana uwiano uzani sawa sawa. Mfano mzuri amekwenda na rotation kwenye namba 6, amekwenda na Mkude, amekwenda na Azizi Andambwile, si ndivyo? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wakina Kennedy Musonda wameingia. Yote kwa yote unaiangalia Yanga ni Yanga ambayo inaweza kukupa matokeo kwa mchezaji wa aina yoyote. Kwa yote kwa yote leo mpaka sasa hivi hapo kuna goli.